Mayouths, mchukue kura come 2027, 2027 we vote for the right leaders of your choice.
Chukueni kura, kukua G ni kujipanga na kujipanga ni kuchukua kura.
Makofi.
Pamba imeweza sana, bro.
Amedunga.
Sijui ni culture gani. Hebu tell us more about it. Nini ili inspire?
Basically, I'm a Luo, and you know our culture must be expensive. Eh?
Hey.
Mtaona nikipita hapa naenda Nairobi, naingia ndege ingine kubwa naenda Brussels, Belgium. Nitarudi tarehe 17.
Hello.
Hey.
Yeah.
What inspired this look?
Well, begin with pro-African. So I took this from the Kikuyu community, which I'm part of. So this is just an attire that was worn by young men, mostly those who got the rite of passage.
Hiyo ni Kiingereza tupu.
Hii hapo bro, hii wigi imeweza.
Eh? Inakuanga hivyo hii msee, hii imetoka mbali, yani tume inherit. Hii ya mwenyewe mwenye alianzisha hii kazi ni yake nywele yenyewe.
Tutakosana na wewe.
Ni yake original.
Yako original msee. Eh.
Imeland kutoka wapi?
Hii msee nakwambia ni kitu yenye tume inherit ancestral, unaelewa? Eh.
Huyu hapa hivi mwenye wig.
Mwenye wig
Ndio huyo.
Unajua unaniona kama matako yako.
Mwenye wig.
Huyu anaitwa sasa, ako na jina?
Mimi yenyewe. Huyu alikuwa anaitwa Otenga.
Mwenyewe.
Like, For real, for real.
Expensive, eh? So this one represents the leopard, eh? Ama the skin
The skin of the leopard.
Of our culture. And this one, maybe this one is just an expensive life of A Nigerian attire.
Hey, hatari sana. Look imeweza.
Asante.